Kaka, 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 we kaka, kaka, kaka. Sasa kaka yangu, natakiwa uniambie nini kinakusumbua. Sasa unavyonyamaza kimya, mimi nitajuaje? Na mimi ndugu yako natakiwa nijue nini kinakusibu ili tujue tunafanyaje na tunalitatua vipi hilo tatizo. Nini? Kitu gani? Kaka! Kaka! Wifi, hapa kumetokea matatizo.
Abewi, Matatizo? Matatizo gani tena?
Yaani nimetoka kisimani siku hiyo narudi, namkuta kaka kadondoka pale, kazimia. Haya, tumekaa hapa na kaka, kaka kaganda tu hivi, yaani macho anaangalia tu sehemu moja, yaani akili yake imekuwa kama vile amechanganyikiwa.
Ndio.
Lakini ghafla kayayuka.
Unasemaje wifi? Ameyayuka mbele yako?
Mbele yangu, macho yangu mawili haya ninamshuhudia kayayuka. Kayayuka mbele yangu nakwambia.
Hili sasa tatizo hili. Hili tatizo kabisa. Sasa kwa hiyo tunafanyaje mpaka sasa hivi?
Yaani hapa ndo kishachanganyikiwa, yaani hata cha kufanya sikielewi. Na ni bora ulivyorudi ili tujadiliane nini tunafanya.
Mimi nina wazo.
Wewe ni nani? Mbona mimi sikufahamu?
Najua hunijui, ila mimi naitwa Yuhaina binti Makarama, ni jini kutokea Jide. Tena nina ubini mkubwa sana. Makata wa Subiani wa Suleimani bin Daudi wa Daudi.
Sawa, sawa. Sasa mbona mimi nipo hapa? Kwa nini umenileta hapa?
Kwanza mimi nilitumwa kwa jambo moja tu la kuja kukuua wewe.
Kuniua mimi?
Ila kwa kutokana nimekupenda ndio maana nimeiacha hiyo kazi. Naomba wewe unikubalie niingie ndani ya moyo wako.
Yuhaina, kama vile unavyojiita, mimi siwezi, kwa sababu nawezaje kuwa na wewe ilhali mimi ni binadamu na wewe ni jini?
We kubali tu, tena utapata mambo mazuri sana ukiwa na mimi.
Yuhaina, ah, hapana, kwa sababu mimi na mchumba wangu. Nisamehe tu, mimi siwezi kiukweli.
Kwa hiyo kukusaidia kote hutaki kuwa na mimi? We kubali, yaani nina mambo mengi na mazuri kwa ajili yako.
Nimwache Melfat? Ah, siwezi Yuhaina, mimi siwezi.
Mganga, mimi nimekuja nina shida. Ndugu yangu kapotea leo hii asubuhi na kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo sijaelewa. Nimekuja hapa mganga, naomba nisaidie niweze kujua ndugu yangu yupo wapi kwa sasa.
Sawa, mimi nitakusaidia, usiwazi. Ngojea niangalie katika dabeli yangu.
Ni kweli kaka yako ametoweka katika mazingira tata,
Ndio.
na ametoweka asubuhi ya leo, na kaka yako amechukuliwa na jini mbaya sana, na huyo jini ni mtumwa, ametumwa aje kumuua kaka yako, ila kaka yako amependwa na yule jini, ndio maana mpaka leo hajauliwa,
Ndio. Ndio.
na mpaka sasa hivi yupo katika mazingira salama,
Sawa mganga, mimi nashukuru. Kwa hiyo umesema kaka yangu yupo salama.
yupo salama kabisa, usiwaze kwa hili.
Sawa. Sawa mganga, nashukuru.
Sawa, nakutakia kila la heri. Maimuna Maimuna oh Maimuna, Maimuna kipenzi chako Maimuna, Maimuna. Haya.
Yohaina, kwa nini usinirudishe nyumbani? Kwa sababu nina uhakika dadangu atakuwa ana wasiwasi sana juu yangu, kwa sababu mazingira ulioniondoa si mazingira salama kabisa. Lazima atakuwa anahangaika juu yangu. Nirudishe nyumbani ukatulize mtima wake tafadhali.
Sultani, hivi kwa nini hutaki kunikubalia jambo langu?
Yohaina, mimi nina moyo mmoja, napendaje wawili? Tayari nina mahusiano, nina Milfat. Atachukuliaje Milfat pindi nitakapomwacha ili niwe na wewe? Na ikiwa unafahamu kabisa wewe sio binadamu, wewe ni jini. Yohaina,
Huyo unaisema unampenda, unajua kama yeye hakupendi, tena hakupendi hata kidogo.
Yohaina, hakuna kibaya chochote alichonifanyia. Nawezaje kusadiki usemayo? Ni ngumu sana kusadiki usemayo. Nitaamini vipi kwa kusema kwamba anipendi na ana mahusiano yake mengine?
Sasa utaamini kwa sababu yeye hana upendo wa dhati kwako. Yupo ambaye anampenda, tena anampenda kwa dhati sana, na sio wewe. Nitafanya jambo moja ambalo litakuaminisha mwenyewe na utajua kwamba yeye hakupendi.
Fanya.
Nimekurudisha nyumbani kwenu, lakini kwa sharti moja tu. Hutakiwi kumwambia yoyote kilichokukuta, hata ikiwa ndugu yako wa damu hutakiwi kumwambia. Umenielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Basi mimi naenda.
Dada,
Kaka.
habari za hapa?
Nzuri. Ulikuwa wapi kaka yangu? Yaani nimechanganyikiwa ujue kaka yangu, mimi mpaka nahangaika kukutafuta.
Ni story ndefu sana dadangu, nitakuhadisia siku yoyote ile. Twende ndani, nataka nikapumzike.
Yaani mtihani.
Majaliwa, nimekuita hapa mimi na wewe tuongee kitu kimoja.
Niambie mpenzi wangu.
Hivi lini utanioa?
Melfat, najua kabisa tuna muda mrefu sana katika mapenzi yetu, na hili swala la ndoa tunalizungumzia sana, ila kutokana na hali ambayo niliyokuwa nayo hivi sasa ni hali mbaya sana. Natamani kweli tufunge ndoa.
Hivi Majaliwa, unajielewa kweli wewe? Ndoa ninayoitaka mimi na hiyo hali yako kaa vizuri, wapi na wapi? Mimi nataka ndoa. Sijakuuliza sijui wewe hali yako ipoje au ipoje. Sasa wewe unaposema eti kila siku hivi sijui hali yangu iwe vizuri ndio utakuoa. Mimi siongelea habari hizo, mimi nazungumzia ndoa. Kila siku hizo ndo kauli zako. Mimi nakuelewa vipi? Na mimi sijakuuliza tusiwezi maisha yako. Hapana, naongelea hapa habari za ndoa.
Nisikilize Melfat, napenda sana ndoa na tuna muda mrefu tumeishi katika mazingira haya, ila naomba univumilie. Nikishatengeneza mazingira mazuri tu, basi hakikisha nitakuja nyumbani kwako na nitatoa posa.
Sikia nikwambie. Nishavumilia, nimechoka. Sasa kuanzia leo, pita hivi, nipite hivi. Ukiniona sehemu yoyote, nione kama nyoka, sawa? Kwa heri.
Milfat, tafadhali.
Achana na mimi.
Juhaina, si kawaida yako, nimezoea tukikutana mimi na wewe tunakutana njia panda, lakini leo hapa si kawaida yako. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mbona umenifuata hapa? Kulikoni? Kuna jipya?
Ndiyo. Leo nimekuja kukuonesha jinsi ninavyokupenda.
Juhaina, wataka kuniambia bado una yale yale, na wakati tushaelewana na kunirudisha umenirudisha?
Basi nimekuletea zawadi ndogo ambayo itakusaidia katika mahitaji yako.
Sawa, nitashukuru maana zawadi ni zawadi. Juhaina.
Ni hii hapa.
Cheni.
Hii cheni unaweza ukaumwa ikakutibu. Inaweza kukusaidia. Tena hata ukitaka mali nyingi unaweza kuipata kupitia cheni hii.
Sawa sawa, nafurahi kusikia hivyo Juhaina.
Basi naomba nikuvalishe.
Asante Juhaina, asante sana.
Yuhaina! Yuhaina! Yuhaina!
Vipi dada?
Umefanya nini? Kwa nini umegaa kile kidani?
Kwa sababu nimependa.
Umependa? Utampendaje binadamu? Hujui binadamu ni wabaya sana?
Mimi sijali chochote, ili mradi nimempenda, nipo tayari kwa chochote kile.
Yuhaina, hicho ulichokifanya kitakuja kukugharimu. Nadhani umenielewa.
Potelea mbali, ili mradi nimempenda, chochote kinikute.
Kaka kwema.
Namshukuru Mungu, namkaje
Jambo naona sijaonana leo.
dada yangu, kiukweli kwamba leo siko vibaya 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 mno. Yaani niko vibaya, sina pesa kabisa. Ila da, laiti kama ningepata 20,000 leo dada yangu, basi tungepika wali. Maana nimemiss sana wali.
Du. Kuisha kwa mtihani.
Ila ngoja ngoja nikitoka hapa nitajua nitaenda kukopea wapi. Ila kiukweli leo nimemiss sana wali. Nipate hata 20,000 tu tupate wali nyama.
Kaka.
Kuna tatizo?
Umesema hela huna kaka, kumbe hela ipo hapa chini. Yaani maajabu kweli yani.
Iko chini pesa
Yaani naingia ndani nakuta hela chini ya kinu hapa. 20,000 naikuta hapa chini ya kinu.
20,000?
Yaani 20,000 naizikuta hapa.
Dada, haukunielewa. Nimekwambiaje? Endapo nikipata 20,000, endapo nikipata, sio kama kana kwamba nina shilingi 20,000 ndani. Endapo nikipata 20,000 tutapika wali.
Nakwambiaje, ipo sasa kwenye kinu, chini ya kinu naikuta 20,000. Mpya zipo chini ya kinu hapa.
Au afuje nyinyi na michezo yenu hiyo ya upatu si upatu, isije kawa hela watu hiyo.
Mimi kakaangu siwezi kupatwa wala nini. 20,000 nimekuta pale kwenye kinu. Yaani chini ya kinu, yaani naingia ndani nakuta pembeni pale kuna 20,000.
Dada, isije kawa hela zenu za michezo hizo, upatu si upatu huko.
Yaani mimi sina mchezo wote ndugu yangu.
Basi labda Mwenyezi Mungu ametusikiliza maombi yetu, tuko tunalalamika, katupatia.
Inawezekana.
Toa kitu dadangu bwana.
Basi ngoja tuanze michakato.
Mungu katusikia bwana.
Mungu atuona.
Poa dadangu.
Ah.
Nilikwambia wewe.
Yuhaina.
Ndiyo ndo mimi.
Na uwe unatoaga taarifa bwana, unanistua bwana.
Hamna. Nimekuja kukwambia kwamba hiyo hela ndani nimeleta mimi.
Wewe.
Wewe unalalamika shida wakati cheni unayo mkononi.
Kwa hiyo cheni ndio imesababisha kwamba 20,000 imekuja.
Sasa wakati nakukabidhi nilikwambiaje? Kwamba hiyo inatatua shida zote ulizokuwa nazo. Basi kwa heri.
Haya Yuhaina. Umaskini bye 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 bye. Dada, ona ubwabwa huo kwa mbwembwe, tule kabisa kwa mbwembwe zote.
Kama kawaida.
Oi, wauni wangu we, wauni wangu masela wangu wanangu we. Wanangu tuvute ganja, tuvute kila kitu, akili iwe freshi, si unajua tena. Vipi?
Kijana wangu, kuna kazi nataka nikupe, na hiyo kazi ni muhimu sana.
Kazi gani hiyo mganga Zumba?
Unamjua Sultani?
Sultani. Sultani si yule jamaa bonge bonge yule?
Sultani ana cheni shingoni na kile cheni ni cha majini. Sultani sasa hivi anakukaribia kuwa tajiri, inabidi ufanye kila unavyoweza. Ukikipata kile cheni uniletee mimi hapa, nitakifanyia mambo ili radi niwe tajiri mimi pamoja na wewe.
Mganga Zumba, hilo jambo umelileta mahali pake. Mimi mwenyewe nina usongo kwa bosi ujue. Alafu nikiwa bosi kijiji hichi, mbona atakoma? Sikia nikwambie, hilo jambo limeisha. Naomba nipe siku mbili tu au tatu.
Sawa, kama unataka utajiri utafanya, kama hutaki hautafanya. Nakutakia kila la heri.
Sasa mganga Zumba, hilo jambo la kuongea tena eti mimi nitake utajiri, ningekuwa sitaki utajiri ningekwambia nakuletea kocheni. Hilo limeisha, nimekwambia. Yaani hilo umeleta sehemu Kwa watu. Na watu wenyewe ndo sisi. Sijui unanielewa sijui. Kwa hiyo hilo limeisha, mimi nitakuletea ufanye mafekeche, matimilimili nini, mambo yafanyaje? Yaende. Wewe usiwaze.
Ukaya ukaya we. Tambali mtambalila, yamwaga ngwaye. Tambali mtambalila, yamwaga.
Mwanangu, nina bonge la mchongo. Tena mchongo sio mchongo wa kawaida kawaida unavyozani. Sijui unanielewa?
Mchongo gani huo?
Tena ni mchongo huo sio mchongo tu bla bla, yaani huo mchongo wa pesa. Mwanangu, si unampata yule mwanangu Sultani yule?
Ndio nampata vizuri.
Yule Sultani sasa hivi hafanyi kazi. Yaani kibarua chochote utakachompa yeye, issue yoyote utakayompa, sio mtu wa kufanya.
Kajipata?
Ajipate wapi ndugu yangu? Kuna kitu anachotegemea yule. Hasa mtu ufanye kazi afu upate pesa.
Vitu gani?
Yaani yule si unamwona kama ushawahi kumgumia sasa hivi. Kuna cheni anaivaa. Umesoma sio? Tetesi zake nilizozipata ndio inayompa pesa.
Hapo mwanangu sikuamini hapa. Haiwezekani mtu apewe pesa na cheni. Hapo sikuamini kwa hilo.
Ndugu yangu, unaniamini au hauniamini?
Kwa hapo sikuamini.
Sikia nikwambie. Details zake yule mshikaji zote zipo hapa. Ishu zake zote nimezipata kwa mganga Azumba. Azumba ndo kaniambia kwamba ile cheni ni ya majini.
Azumba?
Ya.
Kama ni hapo naanza kukuamini amini. Kwa hiyo tunafanyaje?
Hapo mimi na wazo. Umeona ndugu yangu? Kama nilivyokuambia, hii ndio njia yake kubwa kabisa ya kupita. Sasa hapa ula ula msamba mbelenye.
Acha ajilete.
Mikazo 70.
Maana kama huyo hapo anakuja huko. Tumalizane naye.
Niambie ndugu zangu.
Fresh.
Swali.
Swali.
Mbona hivi?
Tulia hapo.
Eh?
Naomba mali yetu.
Tulia maana.
Sawa.
Naomba mali yetu.
Mali gani?
Sikia nikwambie bro. Usitaki kutuchelewesha chelewesha. Au tuzunguke sana. Tupe mali yetu.
Toa mali hiyo, toa mali hiyo.
Sawa sawa. Mali gani? Mali gani?
Toa mali hiyo.
Oya bro. Usitaki watu tutumie nguvu. Tutumie mabavu. Yote ya nini? Tupe mali yetu uliovaa hiyo.
Mnazungumzia cheni?
Yaani unauliza jibu.
Sawa, msinizuru. Msinizuru.
Chapu chapu basi.
Sawa sawa sawa. Msinizuru. Jamani msinizuru.
Chapu basi tusije tukalitoa tumbo na
Nakugea ndugu yangu, nakugea, ufikiri? Nakugea. Mbona ya kwako hii?
Chukua zaga hiyo.
Nakugea. Hii hapa.
Vipi mwanangu?
Brother, brother. Brother, brother, oh brother, brother, brother.
Hiyo ni ya kwako.
Hapana brother.
Sio ya kwangu, ni ya kwako baba. Baba, ya kwako baba.
Brother, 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 njoo.
Ah baba, ya kwako hiyo.
Hapana brother, njoo.
Jamani, jamani. Ni ya kwako.
Ah ah. Aka.
Mimi mbona sio ya kwangu?
Brother. Njoo brother.
Wewe uitakuni. Ya kwako hiyo sio ya kwangu mimi, ya kwako.
Sikiliza, sikiliza kwanza brother. Kwanza itoe hapa ilipo kwanza brother. Inaniumiza brother.
Yuhaina. Nakukubali sana Yuhaina. Yuhaina wewe ni kiboko.
Brother.
Yuhaina wewe ni kiboko.
Brother.
Wengine ukome. Mbwa.